Kinachoendelea hapa ni maandalizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea vizuri. Kumekuwa na program tofauti tofauti hapa za technical bench, program za kwenye field, kuna program za gym, kuna program za beach, kuna program za video session. Kila training inayofanyika usiku anakwenda kuipreview na kila mmoja kujua alipo na wapi ambako mwalimu anataka kuelekea. Kwa hiyo kumekuwa na positive nyingi kwenye hii wiki ambayo tumefanya hapa, na ni mwendelezo wa vitu vingi chanya ambavyo tunaviona kwenye kempu yetu. Mwalimu ni mpya na wasaidizi wake kwa asilimia kubwa ni wapya, na hilo linakupa picha kwamba wana kiu ya kutaka kufanya vizuri. Na approach ya kwanza ambayo kama viongozi huwa tunaiangalia ni namna gani mwalimu huyu anaweza kutengeneza mahusiano mazuri na wachezaji day one anapokuwa kwenye camp. Wachezaji wanapokea kile ambacho anakisema, wachezaji wanamuelewa. Mpaka sasa hivi alhamdulillah kwa asilimia 100 kila player ukizungumza naye, ukiangalia namna ambavyo wanafanyika, wanasema yes, tumepata mwalimu mzuri, kuanzia kwenye fitness kuja kwenye tactics, mwalimu anaonekana ana vitu vingi, mkoba wake wa mbinu umejaa kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na kwenye session kama hizi kuna changamoto za majeraha huwa zinatokea, na tulipata majeraha mwanzoni kabisa. Sure Boy alipata jeraha kidogo la bega, lakini alhamdulillah amerudi. Tukapata jeraha la Israel Patrick Mwenda, aligongana kidogo na Casemiro, lakini tayari naye amerudi kwenye mazoezi vizuri. Mchezaji ambaye alipata majeraha na hajarudi ni goalkeeper Khomeini Abubakar, pata kidogo jeraha la paja hapa kwenye mfupa wa paja, lakini ameanza mazoezi mepesi. Ni ishara kwamba halikuwa jeraha kubwa sana, pengine next week na yeye tutakuwa naye. Kwa hiyo hiyo ndio program nzima ya kile ambacho kinafanyika hapa Avic Town sasa hivi.